Wake nimemwona Bwana.
Hey. Ah.
Wangapi wamemwona Mungu kuanzia tumeanza mkutano huu mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaonekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nimetamka kama kinywa cha Mungu kusema Mungu aonekane kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anaingilia kati ya maisha yako kuanzia leo. Mungu anaingilia kati ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuwakemea maadui zote waliokuzingira toka utotoni mpaka leo. Mungu anakwenda kuingilia kati ya vita ambavyo unapigana mwenyewe. Nasema Mungu leo anaingilia kati. Haleluya.
Amen.
Sioni kama naongea na watu walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hebu naomba usikae hovyo hovyo leo maana kuna moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Yohana Sabaya Mollel, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Si Yohana aliyebeba jina, ni Yohana aliyeokoka sawa sawa, nimefanana na maisha ya Yesu. Biblia inasema si tu kuitwa Mkristo, lakini kutenda mapenzi ambayo Yesu anataka utende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko pamoja na mimi. Ninatokea Monduli, Arusha, Tanzania. Nimeokoka. Yesu amenitoa mbali. Nilikuwa muuaji wa simba, wakati mwingine nilikuwa mpiganaji wa kanisa, mpaka unaona mkono wangu huu umepinda, mkono huu ni fupi, ni kwa sababu nilikuwa kwenye imani nyingine. Mungu akakusudia kunitoa huko ili nije sasa niwe muuaji wa shetani anayetesa maisha yako.
Amen.
Haujanielewa? Nasema hivi, nilikuwa muuaji wa simba na sasa Yesu amenileta niwe muuaji wa shetani. Hata kama sasa hivi ananisikia, hata kama sasa hivi yuko macho, hata kama sasa hivi yuko popote, nasema mimi ni muuaji wa shetani, na popote ulipo na kutangazia kifo, achia maisha ya wana wa Mererani katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu walio hai ambaye nitaweza kutembea nao. Kwa hiyo tuko hapa leo, ni siku ya nne, Mungu ametubariki.
Amen.
Na kuna mafuta mengi sana naona katika viwanja hivi ambaye Mungu ameachilia kwa ajili ya wale walio tayari kufunguliwa na kuponywa. Nakumbuka siku moja Yesu alikuwa anaongea na umati ya watu, wakasema wale wenye haja ya kuponywa watapona katika jina la Yesu. Na huko katikati ya mkutano huu unahitaji neema ya Mungu ikusaidie, na mimi kama kinywa cha Mungu ninatuma hiyo neema ya Mungu ikakusaidia kuanzia leo katika jina la Yesu. Hujanielewa? Nasema hivi, umeketi hapo unahitaji Mungu akusaidie, na mimi nasimama kwa niaba ya Mungu kuamuru neema ya Mungu ije juu ya maisha yako ikusaidie pale ambapo imekuwa ngumu. Umeona umeachwa, umeona uko peke yako, umeona vita, kila ukienda hivi unaona ni vita tu, ukienda hivi unaona ni matatizo. Ninaamuru neema ya Mungu leo ije kwenye maisha yako ikusaidie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya nne, na hii siku ya nne Biblia inasema leo, somo letu la siku ya leo tuko na somo inayosema malango mzuri.